Yehova Yesu asifiwe. Amen. Naomba basi mkae kwenye vyombo hapo, msifanyie fujo tena. Amina. Yehova Yesu asifiwe sana. Yehova Yesu asifiwe. Tupige na tupungiane hivi hewani, tupige na makofi kidogo, tupige na makofi kidogo. Amen. Amen. Nataka tukamwimbie Bwana kidogo, alafu baada ya hapo tutaendelea. Na shukuru Mungu na kumrudishia Mungu utukufu na heshima kwa sababu ya shuhuda zote ambazo mmezitoa siku ya leo. Kama tungetaka watu wote watoe shuhuda, muda haungalitosha, lakini kwa hao wachache waliotuwakilisha, tujue wazi kwamba ni Mungu alitenda. Amen. Kama alimtumia Mchungaji Florah, basi tujue wazi kwamba ni Mungu alitenda. Amina. Amen. Mungu alitenda kwa sababu pia watendewa walimwamini Mungu aliye ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu. Amina. Amen. Natamani tuchukue dakika chache kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo alitutendea mwaka wote. Tumekuwa na maombi ya siku 21 tukimuomba Bwana kwa siku hizo zote, si ndio jamani? Leo ni tunamwamini Bwana kutuingiza mwaka 2021. Tunamwamini Bwana, lakini pia tunamwamini Bwana kupokea neno letu la kutuongoza kwa mwaka unaokuja. Hebu inua mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa yale ambayo aliyatenda tangu Januari tulipokesha usiku msimu ule mpaka yale ambayo ametenda leo. Natamani kila mtu ainue mikono yake mbele za Bwana, amwambie Bwana asante. Amina. Mshukuru tu Bwana kwa dakika chache. Mshukuru tu Bwana wa mabwana. Anza kuhesabu miezi. Mshukuru kwa yale aliyokutendea Januari, shukuru kwa yale aliyokutendea Aprili, yale aliyotenda Machi, yale aliyotenda Aprili, yale aliyotenda Mei, aliyotenda Juni, Julai. Hebu mshukuru Bwana. Natamani kila mmoja amshukuru Bwana. Kama kuna mtu yuko nje aingie ndani, na kama kuna mtu amekaa asimame, tukamshukuru Bwana. Mwambie tu Bwana Yesu asante. Shukuru tu Bwana wa Bwana, mshukuru Mungu wa miamba. Inua mikono yako mbele za Bwana, shukuru Bwana. Kama kuna jambo Mungu ametenda kwako, shukuru. Rima mama mama sheketa Masaya. Bwana, wewe ndio unayetuvusha. Bwana, wewe ndio unaotusaidia kufikia Desemba hii. Bwana, wewe ndio unaotusaidia peke yako. Haikuwa kwa nguvu zetu Bwana, haikuwa kwa akili zetu Bwana, bali neema yako Mungu wa miamba. Tunakushukuru kwa ajili Nataka tufanye hivi, tufanye tendo la imani. Kamata familia yako, njoo nayo madhabahu ya tatu. Kamata familia yako. Kama wewe ni mzee wa kanisa, kusanya familia yako, njoo madhabahu ya pili na familia yako. Amen. Kila mtu kamata familia yako, njoo nao watoto wako, kamateni mikono, shikaneni mikono, tukaimbe wimbo huu. Tuna dakika na sekunde 5. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sijaruhusu hata kukumbatiana. Mmepokea mgeni, subirini kwanza mwelewe mgeni. Haleluya. Usiwe na haraka mambo mengine. Hebu kwanza mpokee mgeni vizuri. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mwaka 2021 umeingia. Haleluya. Shetani atake asitake, ukalinda na hayo mabaya. Nataka mnionyeshe mtu ambaye hakuwepo Januari wakati wa mkesha ule na amemshika Mungu vizuri na leo amekufa. Nionyesheni. Kama mtanionyesha, na mimi nitawaambia mimi ni nabii wa kweli, nimewekwa kwa ajili yenu. Pigieni Bwana Yesu makofi. Sikiliza, atakaye kupata mwaka ujao. Nitawaambia. Amen. Jehova Yesu asifiwe. Niko kwenye utangulizi wa unabii wangu. Tujulisheni atakayokuja baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu, yaani sisi ni wana wa Mungu. Amina. Naam, tenda mema au tende mabaya, ili ujipime, tukaone pamoja watu, tukaone pamoja. Sikiliza, kwa kawaida watu hutamani kujua mambo yajayo, ya mabaya ama ni mazuri, si ndio? Amina. Lakini jambo la muhimu hapa ni kujua Mungu ametukusudia nini kwa mwaka 2021. Hilo ndio jambo la muhimu. Watu wanataka kujua nini Mungu Yako. Sasa mimi nitakwambia kile Mungu amekusudia. Amen. Yehova Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa machache aliyonifunulia katika mengi yatakayotupata mwaka 2021. Nielewe vizuri. Namshukuru Mungu kwa kunifunulia machache katika mengi yatakayotupata mwaka 2021 ambao tumeupakata leo. Neno la kutoka katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichika mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana Mungu wako nikuitaye kwa jina lako. Naam, asema Bwana wa Israeli, asema Mungu wa Israeli, kwamba ataenda kufunua hazina zilizofichika mahali ambapo watu hawajui, ile biashara ambayo wewe umewekewa au itakayokuletea fedha, Mungu anaenda kufunulia. Ile shamba la babu yako ambalo hauendi kulima, utaenda kufichua malighafi kwenye hilo shamba. Nasema kwamba Bwana akanionyesha, akanifunulia ardhi kubwa, na hiyo ardhi watu wakaenda wakachimba mafuta, watu wakaenda wakachimba, kukawa na gesi ya kuzalisha umeme na mambo kama hayo. Kwa kifupi, Mungu anaenda kufunua hazina iliyofichika kwa ajili ya wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Unataka kuyaona haya, usimwache Yesu. Unataka kuyaona haya, usimwache Yesu. Sikiliza, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichika mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana Mungu wako nikuitaye kwa jina lako. Niseme hivi, mwaka 2021 ni mwaka wa ajabu na ni mwaka wa pekee sana kwa watu wake, wale watu wanaomwabudu Bwana. Mwaka huu utapewa hazina za gizani na mali zilizofichika. Kristo anakwenda kuwafunulia wanawake, watoto wake hazina zilizofichika, hazina zilizofichika. Nisikilize. Hivyo basi, wakati tukiingia mwaka huu, jiandae kupewa sawasawa na bidii yako. Jiandae kupewa sawasawa na bidii yako. Mwaka 2021, jiandae kupewa sawasawa na bidii yako. Hautapewa zaidi ya bidii yako, utapewa sawasawa na bidii yako. Sema bidii yangu. Hivyo basi, wakati tukiingia mwaka huu, wakati umeingia mwaka huu, jiandae kupewa sawasawa na bidii yako, kwani huu ni mwaka wako wa kuondolewa katika hali mbaya iliyokutesa mwaka 2020. Ni kweli ulikusanya mwaka uliopita, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Hakuna mtu ambaye hakukusanya, even mimi nimekusanya, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Mwaka huu tutaenda kukusanya kwa kile kiwango kikubwa. Kama unanielewa sema haleluya. Sikiliza, Bwana amenionyesha utajiri mwingi uliopo chini ya ardhi ya Tanzania. Amen. Na yupo tayari kumpa yeyote ili mradi ana faida katika ufalme wa Mungu. Yuko tayari kumpa yoyote ili mradi tu una faida katika ufalme wa Mungu. Nyosha mkono, sema mimi nitakuwa na faida. Haleluya. Sikilizeni, wamama, wababa wataonyeshwa vyanzo vya kupata fedha ambavyo hawakuviona awali. Huu Vilio vya waliaji vitamfikia Bwana, kwa sababu Bwana anaipenda taifa. Na vilio vya waliaji vikimfikia Bwana, wewe uliohusika walie utakuwa na shida, na sitakuwepo kwenye shida yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Huo ndio unabii wa mwaka 2021. Hapo sina cha kuongeza. Kumbatie mwenzio, mwambie hongera. Kumbatie familia yako, mwambie hongera. Naomba vyombo vipigwe, rima sheka. Haleluya. Pigie makofi Bwana Yesu. Kumbatia familia. Hebu kaa na familia yako, kumbatieni familia. Ongeeni pamoja, shikaneni mikono, familia mkae pamoja. Rima mama sheke rama